Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani, utupe leo riziki, sijui nini na nini na nini na nini na nini. Unasema nisikilize, kama utashindwa kumfunua Baba, hapa anasemaje? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo Baba kukupa riziki, nisikiliza kwa makini. Baba aliye mbinguni kukupa riziki ya kila siku kwenye maisha yako inategemea wewe hapa duniani unamfunuaje kwenye maisha yako. Kiwango unachomfunua Baba ndicho kiwango atakachokuhudumia kwenye mahitaji yako ya kila siku. Kama unataka kumuona Mungu akikuhudumia kwenye mahitaji yako ya kila siku, Mungu akijihusisha na mahitaji yako ya kila siku, Mungu akikupa mkate wako wa kila siku, inategemea na kiwango cha wewe kumfunua Baba na kufunua ufalme wake hapa duniani. Kwa hiyo kama utashindwa kumfunua Baba na kama utashindwa kufunua ufalme wa Mungu katikati ya jamii, katikati ya maeneo unayoishi, kuna kiwango cha mahitaji Mungu hatakupa. Ndio maana leo saa nyingine unakuta mtu ameokoka analala na njaa. Kweli si kweli? Mtu ameokoka anakosa hata milo miwili, anakula mlo mmoja kwa siku na ameokoka. Kwa nini? Biblia inasema mnapoomba mwambie Baba utupe mkate wetu kwa kila siku, kuna mkate wako. Kwa nini Baba hakupi mkate wako? Kwa nini Baba hakupi mahitaji yako ya siku? Lazima muelewe Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Ngoja niongee kitu nilichoongea Dodoma. Niliwaambia hivi, Mungu hatajifunua kwako kwa sababu umeokoka. Mungu hatahusika na maisha yako eti kwa sababu wewe ni mtoto wake. Inategemea jinsi wewe unavyotembea kwenye kanuni na taratibu alizoziweka katika neno lake.